Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Injinia Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, kwa sababu ya muda niseme itifaki yote imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, awali ya yote ningependa kuchukua nafasi hii na ya kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye anatujalia uhai na ndiyo anatuwezesha kuweza kufanya mambo yote. Kwa hiyo ni pamoja na mambo haya yote ambayo tumeyafanya hapa leo hii asubuhi. Lakini nikiwa kiongozi wa kwanza nayeteuliwa nawe baada ya kuwa umeapa kushika madaraka ya uongozi wa rais kwa kipindi cha pili, naomba basi nitumie nafasi hii kukupongeza sana wewe mwenyewe pamoja na makamu wa rais kwa kuchaguliwa kwa kura nyingi zaidi kuliko ilivyokuwa kipindi cha mwaka 2015, na hii inaonyesha ni kwa namna gani Watanzania wameonyesha imani kwenu. Lakini pia Mheshimiwa Rais, niruhusu ni kushukuru pia kwa kuniteua tena kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Ukisoma ibara ya 35 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kwamba watumishi wote wa umma ambao wanafanya kazi za utendaji wa serikali kimsingi wanazifanya kazi hizo kwa niaba ya rais. Na kwa hiyo uliponiteua na kuniapisha kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, kimsingi umeniteua ili niweze kufanya kazi kwa niaba yako. Na kwa jinsi hiyo ninaona kwamba umeonyesha imani kubwa sana kwangu. Kwa hilo nakushukuru, na ahadi yangu ni moja tu kwamba tafanya kazi ya kukusaidia. Mheshimiwa Rais, ninapoanza kipindi cha pili katika majukumu ya mwanasheria mkuu wa serikali, ninafikiri kwamba ninaanza majukumu haya nikiwa na uelewa zaidi juu ya nini majukumu ya mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kuhusu pia changamoto ambazo pengine kwa namna moja au nyingine nitakabiliana nazo. Niliwahi kuongea wakati fulani na mwanasheria mkuu wa serikali wakati wa utawala wa Rais Obama. Huyu ni mwanasheria mkuu wa serikali wa Marekani, Eric Holder, na tulikuwa tunabadilishana mawazo wakati ule. Nimepata heshima ya kuchaguliwa kuwa president wa Tume ya Sheria za Kimataifa ya Umoja wa Afrika. Yeye alipenda kujua uzoefu wa majukumu yangu na mimi nilipenda kujua uzoefu wa majukumu yake kama mwanasheria mkuu wa serikali. Sikujua kwamba maneno aliyoniambia baadaye ningekuja kuyaishi. Alisema kazi kubwa ya mwanasheria mkuu wa serikali sio kuwa mtaalamu sana na mahiri katika sheria, lakini ni kufahamu muktadha na mazingira ambapo sheria hizo zitatumika, kwa sababu sheria haitumiki hewani, na niliwahi kulisema hili siku ya siku ya sheria. Sheria inatumika katika muktadha na mazingira. Na kwa hiyo akasema katika hiyo context na environment ambapo sheria inatumika, ndio tunakuta dhana ya mapambano ya kisheria. Ni mapambano ambayo yanatokea kutokana na changamoto au mikingamo mbalimbali inayoweza kujitokeza katika utendaji kazi. Ninakumbuka wakati ule katika African Union kulikuwa na ajenda kama mbili kubwa ambazo rais wa kamisheni ya Umoja wa Afrika wakati ule Nkosazana Dlamini Zuma kutoka Afrika Kusini alikuwa anajaribu kuzijenga au kushughulikia. Yalikuwa ni masuala yanayohusiana na mahakama ya ICC, lakini yalikuwa ni masuala pia yanayohusiana na mambo ya mali asili za Afrika, na kwamba ulikuwa ni mtazamo wake na mwelekeo kwamba mali asili ambazo bara la Afrika limejaliwa zinapaswa kuwafaidia watu wa Afrika. Alibeba hizo kama ajenda zake. Lakini ninakumbuka kwamba mara tu baada ya kutangaza hizo ajenda alipigwa vita sana, na tuseme kamisheni nzima ya Afrika pamoja na vyombo vyake vyote vilipigwa vita sana. Wakati ule wakuu wa nchi za Afrika walikuwa wamepitisha kitu kinaitwa African Mining Vision, na kwa kweli African Mining Vision haikufika popote, kwa sababu kama nilivyosema, baada tu ya kuitangaza wale wengine ambao hawakubaliana nayo walianza vita rasmi. Katika mazingira ya hapa kwetu, Mheshimiwa Rais, nimeiona nia ya serikali yako ya kuleta maendeleo kwa watu na kwa haraka zaidi, lakini pia kupunguza utegemezi. Lakini sikujua kwamba ukitangaza nia hizo, kumbe wakati huo huo unakuwa umetangaza vita, na vita hiyo inaibua mapambano ya kisheria, na tunajua kwamba vita hiyo na mapambano hayo yanapiganwa ndani pamoja na nje. Sehemu ya mapambano iko ndani, sehemu ya mapambano iko nje. Lakini pia Mheshimiwa Rais, nafikiri ni kama nilivyosema, nimeielewa vizuri zaidi hali halisi. Naziona changamoto bado zipo za kiutendaji serikalini, changamoto katika ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Tunakushukuru sana kwa mabadiliko uliyoyafanya mwaka 2018. Tumefanya mabadiliko makubwa sana katika ofisi ile, lakini bado naona ziko changamoto katika ofisi mbalimbali za sheria katika serikali yetu. Naomba nitoe ahadi ya kuzifanyia kazi changamoto hizo, na kama nilivyosema ile mwaka 2018, basi naahidi kufanya kazi kwa akili yangu yote, kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote, na nikishirikiana na viongozi mbalimbali wa serikali katika kutatua changamoto hizo. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana.